Tunaenda hii ni dabi ya 113 tangu kuumbwa kwa ligi ya bara mwaka 95. Yanga Afrika ndio timu pekee imemfunga Simba goli nyingi kuliko timu yoyote. Tulia, tulia, tulia kidogo. Lakini tunaenda kwenye dabi kwa ajili ya vitu viwili. Kuna dabi kwa ajili ya vitu viwili. Kitu cha kwanza tunaangalia current performance, uwezo wa sasa wa Yanga Afrika. Na kitu cha pili tunaenda kwenye historia. Watanzania wanajua na dunia wanajua. Tunaenda kwenye dabi tarehe 20. Na bahati mbaya wao waliohisabati wanafahamu kuna kitu kinaitwa natural numbers. Namba za kwenye namba za asili, namba ya asili namba 0. Unapoanza kuhesabu namba unaanza 0. Simba hawatoki. Wapite juu, waje chini, kivyovyote tarehe 20 hawatoki. Mujibu wa historia za namba. Sasa tunakuja wachezaji wangu, Watanzania wote mnajua, Watanzania wote mnajua mwaka huu wote tunaenda mashindano ya ubingwa barani. Mwaka jana wote tunaenda mashindano ya CAF.
Mwalimu, shikilia kwanza. Wananchi, hebu tuwazomee wale. Shikilia, shikilia. Tena tuwazomee twende.
Nilitambulisha nilikwambia ni kiboko ya makofi. Uongo kweli? Sindano imeingia. Sasa wananchi, hii ni rasharasha. Hii ni rasha. Mimi naishia hapa.
Asante sana, asante sana Mwalimu Yanga bana. Sisi tunawashukuru sana wafanya biashara wa hapa feri, mapokezi yenu ni mazuri, tumewakubali sana, lakini tunaendelea kusisitiza tiketi ziko hapa na wauzaji wapo. Sisi tutaondoka, lakini muuza tiketi tutamwacha hapa ili mpate huduma ya tiketi. Asanteni sana wahamasishaji, tuwezekuni sasa tukikamshe.